Rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alayka minni salamullahi abadan ma bakitu wa bakiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhira la ahadi minni liziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa tena leo hii ya kufika sehemu kama hii na kuendelea na majalisi zetu za kumwenzi al-imamu wetu ambaye si mwingine ni Imam Hussein alayhi salam. Salawati. Na leo tukiwa katika ni siku ya 9, siku ya Muharram, ni siku ambayo Ahlul Baiti walikuwa katika hali ngumu sana. Ni siku ambayo walikuwa hawana chochote, na wafuasi wa al-Imamu al-Husaini walikuwa wengi wameuliwa, walikuwa wengi wamekufa, na walikuwa ni wenye majonzi sana. Wengi wao walikuwa wamepoteza watoto wao, mabwana zao na vipenzi vyao. Kwa hiyo siku kama ya leo tuwe ni wenye kuonyesha majonzi katika nyoyo zetu. Kila hatua tunayokuwa tuwe tunawakumbuka Ahlul Bait. Na mimi kwa leo hii nitazungumzia mambo muhimu ya kuyafanya katika mwezi huu wa Muharram na mwezi wa Safar. Salawati. Kwanza kabisa, mambo ambayo ni kuyafanya katika miezi hii miwili, kama tunavyojua miezi hii ni miezi ya huzuni. Jambo la kwanza kabisa tunalotakiwa sisi kama wafuasi wa Ahlul Baiti ni tuwe na majonzi. Tuwe ni wenye kuonyesha majonzi katika nyuso zetu, na tuwe ni wenye kumlilia Aba Abdillahi al-Husaini na dhuria wake. Na hata unaambiwa ukiwa umeshindwa kulia basi uwe ni mwenye kujiliza kwa ajili ya al-Imamu al-Husaini. Na hakika ukiwa ni mwenye kumlilia al-Imamu al-Husaini, basi kila chozi litakalodondoka hakika Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukulipa. Pili, tunaambiwa tuwe ni wenye kulainisha nyoyo zetu ili tuweze kumlilia al-Imamu al-Husaini katika hii miezi miwili kwa kujiepusha kwa mfano na ulaji wa nyama sana. Tunaambiwa mtu akiwa anakula nyama mara kwa mara moyo wake unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo ukitaka moyo wako uwe mwepesi, Kama wewe ni mtu unapenda kula nyama kila wakati, uwe ni mwenye kupunguza ili moyo wako uwe mwepesi kwa ajili ya kumlilia Al-Imamu Al-Hussein. Na pia tunaambiwa tuwe ni wenye kujiepusha na vyakula vya haramu. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kula vyakula vya haramu, basi uwe ni mwenye kuviepuka. Na vyakula vya haramu si huu tu mwezi wa Muharram peke yake ama safari wache, baada ya hapo endelee kula. Hapana, vyakula vya haramu havifai kuliwa kabisa. Yaani kama kitu ni haramu, basi katika maisha yako hupaswi kukila. Maana kitu kiambiwa ni haramu, basi ujue ukikifanya unapata dhambi. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuepuka vyakula vya haramu. Jambo lingine, tuwe ni wenye kujiepusha na kufanya madhambi. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kufanya madhambi yoyote yale, aidha kwa kukusudia. Tuwe ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Swalawati. Jambo la tatu ambalo tunatakikana tuwe ni wenye kufanya katika miezi hii, tunahusiwa sana tuwe ni wenye kuvaa nguo nyeusi. Tunaambiwa tuwe ni wenye kuvaa nguo nyeusi ili tudhihirishe huzuni zetu. Tusiwe ni wenye kuvaa nguo ambazo hata mtu akikuona ukimwambia mimi niko na huzuni ya Alimamu Hussein, akikuangalia juu mpaka chini anasema ni uongo. Na pia tuwe ni wenye kuweka vitambaa ama bendera za kumwenzi Alimamu Hussein katika manyumba yetu, na ikiwezekana hata nje ya nyumba tuwe tunaweka vitambaa, ili hata mtu akiwa hajui kunaendelea nini, basi atakapopita katika nyumba yako awe ni mwenye kuelewa. Swalawati. Pia tuwe ni wenye kusoma historia ya Al-Imamu Hussein juu ya mauaji yake. Yaani tuwe ni wenye kukariri mara kwa mara jinsi alivyoliwa Al-Imamu Hussein, kwa sababu kuna watu wengine labda anasilimu leo atakuwa juu yaliyopita. Kwa hivyo wewe ukiwa ni mwenye kuongea mara kwa mara atakuwa ni mwenye kufaidika, na hususan watoto. Ukiwa na watoto ndani ya nyumba, ukiwa ni mwenye kumzungumzia Al-Imamu Hussein, basi wale nao watamjua kupitia kwako. Na wao wakijua watakuwa labda wakienda shule watakuwa wanaambia wenzi wao, sasa hivi tuko na huzuni ambao ni huzuni ya kumwenzi Aba Abdillahi al-Hussein. Kwa hivyo hapo utakuwa umewapa watu wengine elimu juu ya Al-Imamu al-Hussein kwa wale ambao hawajui. Kwa hiyo mtu akiwa anajua kisa chochote kile cha kumuhusu Al-Imamu al-Hussein, tusiwe ni wenye kukaa navyo kwenye vifua vyetu, bali tuwe ni wenye kuambia na wenzetu, ili na wengine waweze kupata maarifa kutokana na sisi. Jambo lingine, tuwe ni wenye kusoma Ziaratul Ashura kwa siku 40, yani mpaka ile siku ya 40 ya Al-Imamu al-Hussein. Na inapendekezwa hii Ziaratul Ashura ni dua nzuri sana. Inapendekezwa mtu akiwa na uwezo katika maisha yake awe ni mwenye kuisoma kila siku, kwani inasaidia mambo mengi sana. Ni dua nzito.
Na pia Ziaratul Arba'in tuwe ni wenye kuzisoma mara kwa mara, hasa hasa katika masiku haya. Tunaambiwa tuwe ni wenye kuisoma kuanzia mwanzo wa Muharram mpaka ile siku ya 40 ya Al-Imamu Al-Hussein. Lakini ni vizuri zaidi mtu ajiwekee ratiba katika maisha yake, yaani siku nzima apange hata kama dakika 5 awe ni mwenye kuzisoma hizi ziara. Na hata mtu akiwa hawezi kusoma, siku hizi kuna simu, unaweza ukadownload application ya hiyo ziara na ukawa ni mwenye kusikiliza, na pia na wewe utakuwa unafaidika vile vile. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kusoma tu, ikiisha 40 alimamu basi tunaweka mpaka Muharram ujao. La hasha, tuwe ni wenye kuzisoma mara kwa mara, na hata kama ujue ni mwenye kusikiliza, ili hata kama kuna mtoto ndani ya nyumba awe ni mwenye kufaidika. Salawati. Pia tuwe ni wenye kushiriki majalis. Tukisikia sehemu yoyote ina majlis ambayo ni majlis ya kumwenzi Aba Abdillahi, tuwe ni wenye kushiriki, kwani pale utakapotiania kutoka kwako nyumbani, kila mguu utakaotembea itakuwa ni thawabu zako mwenyewe. Na pia kama mtu ana uwezo, anaweza kuweka majlis kwa nyumba yake, anaweza kualika majirani zake na kuweka majlis. Kwa hiyo majlis ni muhimu. Unaweza ukawa na jirani yako lakini hajui kunaendelea nini. Pindi wewe utakapoweka majlis hapo nyumbani na ukamwalika akaja ukamwelezea kulitokea hiki na hiki na hiki, huenda hata akawa dini yake nyingine akabadilisha dini kwa ajili ya majlis ya Al-Imamu Al-Hussein. Pia tuwe ni wenye kujitolea, yani tuwe wenye kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Aba Abdillahi. Yani kwa mfano ukija kwenye majlis ukiambiwa sehemu inatakana kufagiliwa, wewe unafagia na huhitaji malipo yote kutoka kwa mtu yoyote, bali ni kwa Mwenyezi Mungu. Ukiambiwa kukaribisha wageni, tuwe ni wenye kufanya kwa nia moja. Na pia katika majalis kama hizi, mtu akiwa na chochote anataka kutoa, hata kama ni peremende, ukiwagawanyia watu kama vile, utakuwa ni mwenye kupata malipo makubwa. Tukiangalia katika mji wa Iraki, ikifika ile 40 ya Al-Imamu Al-Hussein, kuna watu wanajipanga kama mwaka mzima, mtu anasave pesa zake kwa ajili ya 40 ya Al-Imamu Al-Hussein. Anakuja anapika kila kitu na mnakula bure. Mtu anatoa nyumba yake, yeye mwenyewe na familia yake wanalala kwenye chumba kidogo, lakini nyumba yake nzima anaitoa kwa ajili ya masuari wa Aba Abdillahi al-Hussein. Kwa hiyo ukienda kule Karbala kumzuru Imam Hussein siku ya 40, hulipii chakula wala malazi, kwa sababu ni watu wanajitolea kwa ajili ya Imam Hussein na wanajua watapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtu anajinyima yeye, lakini anampa mwenzake kwa sababu anajua atakaoyapata ni zaidi ya yale aliyoyatoa. Kwa hiyo na sisi tuwe ni wenye kulainisha nyoyo zetu na tuwe ni wenye kujitolea. Manake moyo wako usipolainika unaweza kuwa uko navyo, lakini kutoa ikawa ngumu. Unafikiria nikitoa alafu vitapungua.
Kesho nitafanyaje? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kulainisha nyoyo zetu, na sisi tuwe ni wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Ahlul Bait zake. Lingine tunaambiwa katika miezi hii tusiwe ni watu wenye kula sana. Yaani tuwe tunakula kiasi, tuwe tunakunywa kiasi. Kama unakunywa maji yako basi ukumbuke kuwa kuna kizazi cha Mtume maji yale yale walinyimwa. Kwa hiyo tusiwe watu wenye kunywa mpaka tukafanya israfu. Tusiwe watu wenye kula mpaka tukafanya israfu. Na pia tunaambiwa tusiwe ni watu wenye kucheka sana katika hii miezi mitukufu. Kutabasamu haina shida. Kama tunavyojua mtu yote akipatwa na msiba hawezi kucheka. Sasa leo hii unamwambia mtu sisi tunamhuzunikia Imam Hussein, baada ya dakika mbili anakukuta unacheka mpaka watu wote wanasikia. Atasema ni msiba kweli huo? Kwa hiyo tuwe ni wenye kuonyesha ishara kuwa kweli tuko kwenye msiba wa Al-Imam Al-Hussein. Hata mtu yote yule ambaye akikuona, hata kama si Muislamu, si Mshia, hajui Imam Hussein, lakini ajue kweli watu wana huzuni kwa msiba uliowapata. Manake huu ni msiba mzito. Katika dunia hii hakuna alioliwa kinyama kama Al-Imam Al-Hussein. Tukiangalia hata Nabii Ismail, Nabii Ibrahim alivyoamrishwa kuwa amchinje mtoto wake. Alimchukua mtoto wake, lakini kisu alikuwa amekinoa na alimlaza akiwa anaangalia juu. Kwa hivyo hata kama alikuwa ni kumchinja, alikuwa atamchinja taratibu. Lakini Al-Imam Hussein ilikuwa si hivyo. Al-Imam Hussein alikuwa amepigwa mishale mpaka alianguka chini, akawa yuko juu juu ya mishale. Na yule aliyemkata kisu alifanya tu kumrukia na akamkata kwa nyuma. Hakujali chochote. Kwa hiyo tukiwa tunaonyesha huzuni, tuwe ni wenye kuzionyesha kweli kweli. Tusiwe tunatoka hapa majlis tunaonyesha huzuni, tukitoka hapa ndo basi. Manake kule nje watu wote wanawaangalia, kweli mna huzuni ama si huzuni. Kwa hiyo ikiwa ni mwenye kuonyesha huzuni kweli, basi watu nao watakuwa ni wenye kuheshimu hii miezi. Hata kama mtu si Muislamu atajua huu mwezi ni mwezi wa huzuni. Hata kama ukiwa na jirani yako akiwa ni mwenye kupiga makelele, anapiga mziki yake, lakini akikuona wewe ni mwenye huzuni, ni mwenye huzuni, unaonyesha huzuni zako, atakuwa ni mwenye kupunguza. Atasema nitamuudhi jirani yangu, jirani yangu sasa hivi anahuzunikia imamu wake. Salawati. Pia katika miezi hii tuwe ni wenye kufanya maghfira kwa Mwenyezi Mungu, na tuwe ni wenye kumpa Mwenyezi Mungu ahadi kwa yale yote tuliyoyafanya, labda tulifanya madhambi kwa Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kumwahidi Mwenyezi Mungu kuwa hatutorudia. Tuwe ni wenye kumwahidi Mwenyezi Mungu kuwa hatutorudia yale makosa tuliyoyafanya. Pia tuwe ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni wenye kumzuru Al-Imamu Al-Hussein katika mji wa Karbala, kwani wapo wengi wanatamani kumzuru Al-Imamu Al-Hussein, na tuwe ni wenye kutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Salawati. Kwani Imamu Al-Hussein anasema katika maneno yake, inni lam akhruju ashiran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalaba al-islaha fi ummati jaddi uridu an amara bil ma'rufu wa anhal anil munkari wa asiru siratun jaddi wa abi Aliyu bin Abi Talib. Imam Hussein anasema mimi sikutoka kwenda katika mji wa Karbala kutafuta shari wala dhulma, ila nilienda kurekebisha umma kwa kufata nyayo ama mienendo aliyokuwa nayo babu yangu na baba yangu. Kwa hiyo Imamu Hussein hakwenda Karbala kujionyesha kuwa ni shujaa wala ni mwenye kutaka cheo wala madaraka, ila ni kurekebisha umma na kupunguza dhulma iliyokuwepo kipindi hicho na ufisadi. Na sisi vile vile tunatakikana tuige mwenendo huu huu aliyokuwa nao al-Imamu al-Hussein, tuwe ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, na tuwe ni wenye kufata sira za Ahlul Baiti, kwani ndio kitu Mtume alichotuachia. Mtume alituachia kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yake, na akatuambia hakika ukifata vitu hivi basi utakuwa si wenye kupotea. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi tuwe ni watu wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kulainisha nyoyo zetu, na sisi tuwe ni mwenye kumlilia Aba Abdillahi al-Hussein. Na pia tuwe ni wenye kujitolea kwa ajili ya majlis, kwa ajili ya chochote kile tulichonacho kukitoa kwa ajili ya kuendesha majalis za Aba Abdillahi. Tukija kwenye majlis, kila mmoja ana uhuru wa kujitolea chochote kile ambacho yuko nacho. Si lazima mtu afikirie fulani atatoa. Tuwe ni wenye kujitolea. Tukisikia kuna sehemu watu wanasafisha kwa sababu ya majlis, basi tuwe ni wenye kujitolea. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu au atuajalie tuweze kumzuru al-Imamu al-Hussein katika mji wa Karbala. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye ana matatizo yake, kwa baraka za damu zilizomwagika katika uwanja wa Karbala, basi matatizo yake yawe ni mwenye kumwishia. Na yule ambaye ana maradhi, kwa baraka za kushiriki katika majlis za mjukuu wa Mtume, basi maradhi yake yawe ni yenye kupata shifa. Na pia tunaombea wale wote ambao hawajajaliwa kupata watoto, Mwenyezi Mungu awaruzukie watoto wema ambao watakuja kuwa kioo katika umma wetu, ambao watakuja kufata sira za Ahlul Bait. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutupa nguvu, kutupa afya ili tuendelee na majalsi za al-Imamu al-Hussein. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuajalie tuwe ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, atufufue pamoja na kizazi chake.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.